Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linazungumzia jinsi gani serikali ilivyoweza kufanikisha utekelezaji wa mpango wa anwani ya makazi wa asilimia 95. Kwa niaba ya mtayarishaji Anita Chali, mimi ni Shununa Haji. Tanzania imetajwa kuwa kinara katika nchi za bara la Afrika katika kusimamia utekelezaji wa mpango wa anwani za makazi, na asilimia 95 ya mitaa mingi nchini imeweza kutambulika kwa kupewa majina.
Sasa hiyo kupitia operation ya anwani za makazi ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza ndio imeweza kuweka kusukuma zaidi sisi kuwa vinara, kwa sababu nchi nyingi, ukienda nchi nyingi za Afrika unaweza kukuta mpaka saizi utekelezaji wake unaweza kukuta pengine umefikia 3%, zingine zipo 15%, zingine zipo asilimia. Kwa hiyo kwa bara la Afrika Tanzania ni kinara, lakini tunaangalia na kuangalia, je, nchi nyingine zimefanyaje? Lakini vile vile baki ya Tanzania kwa kinara barani Afrika, lakini mfumo huu umekuwa ni mkubwa, na kwa kila mtu anaanzisha mifumo ya utambuzi kulingana na malengo yake, lakini sisi mfumo huu umejumuisha masuala mbalimbali yakiwemo yote ya masuala ya usalama, masuala ya biashara, lakini masuala ya biashara mtandao, yote yamejumuishwa mle.
Dawati la habari kuu leo tupo mkoani Morogoro kuzungumzia mpango wa anwani za makazi mkoani humo ulivyoweza kufanikiwa.
Anwani za makazi zina umuhimu wake, na miongoni mwa umuhimu ni kusaidia mawasiliano. Kwa maana sasa hivi teknolojia inakuwa, itafika wakati mtu anapotaka kufika katika mji wa mtu fulani, katika nyumba ya mtu fulani, ni rahisi zaidi kuchukua ile namba kuweza kuingiza kwenye mtandao, kwa maana kama na simu ya smart inaweza ikamsaidia kumuongoza na kufika sehemu husika ya mtu alipo.
Faida yake moja ni kuhusu kujua nyumba, kwamba nyumba ni namba ngapi. Ukiwa una ndugu yako anakuja, labda anakuja na usafiri, iwe bodaboda, taksi, inakuwa rahisi kujua, kumwelekeza kwamba utakuja namba fulani, utafika.
Wakazi hawa wamesema licha mafanikio haya, lakini bado serikali inapaswa kuendelea kutoa elimu kuhusu mpango huu.
Jamii kama jamii yenyewe inahitaji, kwanza inahitaji elimu. Sidhani kama wengi wanauelewa zaidi, lakini pia ili jambo lifanyike kwa wakati kwa sababu ya umuhimu wa jambo lenyewe lilivyo.
Kwa sisi ambao elimu ni ndogo, unayo simu lakini uwezo wa kumwelekeza bodaboda kwamba nifungue simu nitafute eneo langu liko wapi, nikufahamishe kwamba bwana twende eneo fulani, hatuna. Kwa hiyo tunataka wengine mtutafutie mtu wa kutupa elimu kwamba hata kama una kiswaswadu hicho unaingia wapi mpaka upate eneo lako ufike. Pili, wajitahidi kabla watu hawajajenga wachorewe ramani, skwata zipungue, miji iwe mizuri.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Morogoro Hilary Sagara ambaye amesema anasikitishwa kuona baadhi ya watu wamekuwa wakiharibu miundombinu hiyo na anwani ya makazi badala ya kuitunza.
Mnazokwenda kuzifanyia kazi ni taarifa za wananchi mbalimbali. Hivyo mnawajibika kufanya kazi hii kwa uweledi mkubwa kwa kuzingatia misingi ya utumishi wa umma. Kumekuwa na tabia baadhi ya wananchi kuharibu nguzo za majina ya barabara. Natoa rai kwa yeyote atakayejihusisha na vitendo hivyo kuacha mara moja, na sisi kama serikali hatutasita kuchukua hatua za kisheria kwa yeyote atakayebainika kufanya vitendo hivyo.
Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.